Maisha yana siri sana katika hii dunia. Unaweza kuwa una watu wastaarabu sana, wacha Mungu, wanavaa kanzu vizuri, ukiwaona kila saa insha Allah, insha Allah nyingi, subhanallah, subhanallah, kila muda astaghfirullah, astaghfirullah. Kama mtu amana sana, kumbe akawa hakuna mtu mbaya kama yeye, na ubaya wake unakuja katika nafsi na kauli, mbaya wa kila kitu. Hamuwaoni nyinyi? Hamuwaoni watu wana mamali? Afu kiangalia ni mashehe wa Kiislamu, watu ambao wanategemewa kila sehemu za kheri, basi mtu huyo anajitokeza na lazima akitoa misaada ajirekodi, aonekane. Wapo watu shekhe, Hamjakutana nao? Wapo watu. Kuna wengine wanajiita wana makarama, wanaambiwa eti wana makarama. Makarama yao wanayatumia katika kutafuta fedha na kuwanufaisha matumbo yao. Na ukiwaona wamevaa kanzu vizuri. Juzi kati niliona clip moja, kuna kijana mmoja anajisifu, sijui kaka na mtu wa wapi yule, ajabu ajabu. Si ajabu pengine huyo mtu alikuwa yupo naye hata si katika Waislamu. Ameorozesha magari sijui matatu manne makubwa ya kifahari, na huyo ni shekhe naye pia anaitwa, ana magari makubwa kayaorozesha kayapanga pale, afu anamwambia hili la wapi, hili hivi, hili hivi. Anaanza kujibu maswali hata hajaulizwa, mara nimekwenda wapi, nimekwenda wapi, wapi, sijui nchi gani, nimeingia wapi. Sheikh, wewe una kazi gani? Wewe una kazi gani mpaka unataja nchi zote hizo unatembea? Viongozi wa nchi wakubwa wakubwa wa nchi hizo ndio unakwenda kukutana nao. Sheikh, wewe unafanya kazi gani shekhe? Mbona kama visomo watu wengi wanawasomea watu, na kuna watu mahodari wa kusoma Qur'ani kuliko hata wewe. Hatukatai kumuona shekhe ana gari, hatukatai kumuona shekhe ana gari, wallahi hatukatai, na tunamwomba Allah subhana mashekhe zetu wamiliki hizo gari waendeshe. Lakini wewe mbona umezidi? Unatembelea gari moja linauzwa milioni 200, milioni 150, alafu umetuorozeshea hayo magari yapo kama manne matano. Yani umeyapanga magari ya milioni 200 200 manne. Sheikh, unafanya kazi gani wewe? Una nyumba za ajabu. Kuna moja subhanallah, ndo kuna mmoja huyo mimi nilishiriki mpaka katika ujenzi wa hiyo nyumba. Nyumba haijamaliza tayari imetumia bilioni 1 point sijui ngapi. Wallahi kwa ushahidi kabisa. Mimi kila kazi napiga, nimekuja kazi nachukua kazi piga piga. Bwana we, nikaja nikaingia katika jumba moja. Mwanzo nilistaajabu, nilijua lile jumba ni la mzungu. Maana wazungu wanaotoka nje huko wakija huku wanajitia vichochoroni kwa wanajenga majumba maeneo ya huku kaskazini. Naambia shekhe ile jumba ni la shekhe. Shekhe, subhanallah. Mimi nikajua ile jumba ni la mzungu. Ili jumba ni la shekhe bana. Jumba lina kila kitu. Alafu nyumba sasa, nyumba ndani ina vyumba viwili. Ndani katika hiyo nyumba kuna swimming pool, kuna taa zinatoka chini. Sio swimming pool tu ndani, nje pia kuna bwawa. Nyumba haijamaliza kujengwa shekhe. Na ambayo jumba ishatumika bilioni 1 mpaka hapo. Shekhe ndo anakuja sasa, muhusika ndo namuona mzee. V8 kubwa inaingia nyeusi, amekuja kutulipa. Sisi tumekaa tokea asubuhi pale tunafanya kazi jua kali. Imani yangu nikajua baada ya kumuona shekhe wetu ndo kaingia ndo mwenye nyumba. Wallahi nikasema huyu atakuwa na imani. Akiwaangalia vijana tunafanya kazi, tumechafuka, tumechoka, na muona shekhe anakuja kutoa pesa, bunda kaacha burungutu kwenye gari mbele, kaja na bunda kidogo. Mkono umejaa pete nyeusi, bahari nyekundu. Shekhe, pete za nini? Mchawi mmoja wewe. Pete za nini shekhe? Wewe ni mchawi. Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafuga majini shekhe. Na nina wasiwasi sijui kama hauziunga huyu. Badala basi nikaona labda atakuwa na imani, ametuangalia tumechoka vijana, nikajua labda kwa imani yake na pesa alizokuja nazo atakuja atasema jamani vijana, haya hiyo hiyo hiyo, atagawa pale angalau hata 5,000 5,000 bali ya pesa za malipo, sio? Nikajua huyu kulingana na shekhe na makarama atatoa 5,000 5,000, hajatoa hata 100 zaidi ya pesa ambazo tumelipa. Sawa, tumelipwa haki yetu. Wewe unafanya kazi gani? Haya, unachukua wanawake unawaoa, ukiwaacha unawaachia nyumba za milioni 200, milioni 100. Sheikh, wewe unafanya kazi gani shekhe? Sema ukweli. Kumbuka shekhe, katika sura An-Nisa aya ya ngapi? Mkumbusheni nyie hapo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Enyi mlioamini, msifanye dhulma katika kuchukua mali zenu kwa njia haramu, bali chukueni kwa njia ya halali kama biashara, kwa makubaliano ya pande zote, wala msijiue kwa sababu ya uadui au madhara mengine, na hakika Allah subhana ni mwenye kurehemu. Sisi tumekatazwa tusitafute mali kwa njia haramu. Shekhe, wewe unamiliki mabilioni, magari ya 500, nyumba nyingine hata huzikai. Shekhe, unafanya kazi gani wewe? Muogope Allah shekhe, utakwenda kuulizwa yaumal qiyama, ulizitafuta vipi? Hakuna bana wewe mwenye makarama kwa staili hiyo wewe. Hakuna aliyepewa makarama kwa staili hiyo. Makarama gani? Waliopewa makarama wanabandikwa bana kwenye mabango barabarani bana wewe. Umepewa makarama wapi tapeli wewe? Unatangaza matangazo mengine ya haramu, biashara feki unazitangaza Katika mitandao tunakuona, alafu unajiita shekhe, umepewa makarama. Nani kakupa karama? Karama gani wewe? Mtu gani aliyopewa makarama akawa kama wewe? Shekhe, wewe unauza unga, tuseme tu kweli, na wewe useme wewe unauza unga shekhe. Haya, ukiacha huyo, una huyu mwingine hotuba zake kila siku anapangiwa mikoani. Mtu wa mikoani tu. Zanzibar nakaa Ijumaa mbili, Jumanne zote zilobakia tano yuko mikoani. Ana nyumba 4 sijui nyumba 5. Anatembelea usafiri wa aina yote, anatembelea gari, anatembelea vyombo vya maringi mawili, muda wote yeye yuko busy kusomesha. Sheikh, wewe unafanya kazi wapi? Hizi nyumba unaziendesha vipi shekhe? Mnatufanyia janja janja katika dini. Mnatuaminisha, mnasema vijana tusome tukae madarasani, nyie kumbe mna makazi yenu ya haramu huko mnafanya. Mnaipeleka wapi dini? Watu wajifunze nini kupitia nyinyi? Nyie mnafanya kazi gani? Na ukimkamata huyu anakuambia hatuna ufadhili, tunateseka, tunahangaika tu. Au wanafunzi, Sheikh, wanafunzi wanakusaidia ndio umiliki mapesa yote hayo. Kuweni wa kweli, mtakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu.